Usiku wa jana basi zimetembea habari sana, ambapo tuliona picha na imeripotiwa kwamba Clatous Chota Chama ameweza kuongeza mkataba ndani ya Simba Sport Club. Maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba hatujawahi kuona picha mnasema Chama ameongeza mkataba. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini walihakikishiwa wana Simba kwamba Chama hawezi kwenda popote. Stori zikaja zikafa, lakini juzi tena zikaibuka kwamba Clatous Chota Chama yupo na mazungumzo na klabu ya Yanga, kitu ambacho tayari kimeweza kufungwa mdomo mara baada ya kuweza kuripotiwa siku ya jana usiku na picha kama ambavyo mnaona Clatous Chota Chama ameweza kumwaga wino tena mbele ya Mohamed Dewji, mbele ya Barbara Hans Poppe, wote walikuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Sasa mara baada ya yote hayo kutokea, ni kwambie tu kwamba Clatous Chota Chama ni mitatu tena, tunaweza kusema kwa kuwa mkataba wake ameweza kurenew, amesaini mkataba from 2020 kwa mpaka 2023. Clatous Chota Chama ni mali halali ya Simba, hawezi kwenda popote mpaka 2023. Tutarajie kwamba unaweza ukamchukua Chama, otherwise Simba wakubaliane kumuuza kwa kiasi ambacho utakitaka wao, lakini the rest hauwezi ukamng'oa Clatous Chota Chama ndani ya Simba kwa kuwa yupo ndani ya mkataba mzito sana sana sana. Ni mkali huyu. Chama ni kipenzi cha wanasimba, hata wasiokuwa wanasimba. Chama ni jicho la Simba. Popote anapokutana basi kila mtu anatazama Chama leo hii atafanya nini. Hata makocha katika timu zingine zitakazokutana na Simba basi huwa wanakuwa attention kwa Clatous Chota Chama. Hiyo imekaa hivyo. Uichukue tu mdau kwamba Chama ni mitatu tena. Basi mara baada ya kuzuka kwa hayo yote, amekuja msemaji mwenye timu yake, msemaji wa taifa, msemaji wa nchi, msemaji wa Afrika, mwenyewe anapenda kujiita hivyo, Bugatti de la Bosi Haji Sunday Manara, afisa habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club. Amekuja na nini ama ameweza kuzungumza nini kwa ajili ya hilo swala ambalo limeweza kutokea kuhusiana na masuala mazima ya Clatous Chota Chama. Imekuwa hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuposti zile picha ambazo zimetembea na ambazo wewe unaziona hapo kuhusiana na kusaini ama kuongeza mkataba kwa Clatous Chota Chama, and then akaandika caption ndogo tu ambayo inakera. Ameandika tu, kuna maswali ya kizuzu tuliulizwa, mbona hakuna picha Chama anasaini mkataba mpya Simba? Ameuliza tu hivyo afu amemaliza, afu akaandika kilugha chake ambacho anakijua yeye mwenyewe, sijajua ni kabila gani hapo. Ameandika senki sex to ya, yani anajua mwenyewe, ameandika maherufi herufi yake ambaye anajua mwenyewe na anaweza kusoma peke yake, kama ambavyo tumemzoea na wengi ambavyo tunamjua Haji Sunday Manara. Hicho ndicho kitu ambacho kimehappen na ndo kauli ambayo ameweza kutoa ama ndo tamko ambalo ameweza kulitoa Haji Sunday Manara. Wapi ama yapi, wako wapi wadau? Wamemwambia nini? Wamezungumza nini? Wako wapi klabu ya Yanga? Wako wapi wana Yanga ambao waliaminishwa kwamba Chama anaweza kutoa ndani ya Yanga, alafu wenyewe wakaamini? Wako wapi? Hem, twende tukawatafute katika maoni ya wadau mbalimbali katika ukurasa huu wa Haji Sunday Manara, wamezungumza nini? Huku kuna wana Yanga, kuna wana Simba na kuna wadau wa soka. Kuna vitu vitatu tofauti, kuna Simba, kuna Yanga, alafu kuna wadau wa soka ambao wanalijua soka kweli kweli. Ipo hivi, huyu hapa anasema kwamba wa muda gani kaka Haji Manara, yani miaka mingapi? Ni miaka 3. Juma Lokole tunamjua wengi, amesema kwamba anampenda sana Chama, lakini Salim Sagati anasema kwamba Mapaka FC, mbona hamkai kwa kutulia? Kama ni wenu ni wenu tu, mbona hamjiamini? Tushajua akiwa uwanjani hayuko peke yake, anasaidiwa na nguvu za giza. Sven akaona kulala makaburini sio sahihi, akati zipo timu nyingi zinamtaka. Hayo ni maoni yake yeye, anaitwa Salim kutokea kule ukurasa wa Instagram wa Haji Manara. Tushazoea hayo mambo na tunajua kwamba kikitokea kitu basi kinakuzwa kweli kweli, as we know Tanzania yetu. Yep. Lakini kuna wadau wanasema kwamba wako tayari hata kuitoa Yanga lakini wachukue klabu bingwa.
Kuna mtu kasema, so mimi lakini. Haya, huyu hapa mwingine anasema kwamba mkomeshe Kitenge na unazi wake, lakini huyu hapa anasema kwamba mkataba wa awali mchezaji anaweza kusaini hata na timu 100, mwisho wa siku akaamua acheze timu gani. Anaitwa Suleimani Mselem. Lakini huyu hapa anasema, anaitwa Paulina Benta, anasema hapo anasoma kitabu cha Ngoswe, huyo mchezaji wa Yanga hapo yuko anamalizia muda wake. Bado watu hawataki kuamini, yani hawa tunawaita ni mapapaso. Wakimwona uwanjani ndivyo ambavyo wataendelea kuamini. Huyu hapa anasema kwamba inatosha kwa kweli, unajua kuwakera na sishangai kuwa kela ndo jadi yako. Lakini huyo yeye anaitwa Senacto, lakini huyu hapa anasema kwamba mwanzo wakati wanasemwa mbona hukuonyesha, walikuwa hawajakubaliana. Huyu hapa anaitwa Cecilia anasema kwamba hovyo hapo anasaini posho, kochi jeupe liko wazi, akaona utume ujinga huu, bado haamini. Huyu hapa anasema kwamba Chama hatuna shida naye, Sven anakuja kuvunja mkataba. Huyu hapa anasema kwamba hapo hakuna swali na walishaambiwa mkataba ni siri ya watu wawili, mwajiri na mwajiriwa, ila bado hawakusikia. Huyu hapa anasema kwamba watulie, watulizike na tunachukua vikombe vyote nchini Tanzania. Hii timu inamaliza raundi ya kwanza bila kufungwa na itamaliza raundi ya pili bila kombe. Yani anaizungumzia Yanga imemaliza raundi ya kwanza bila kufungwa na itamaliza raundi ya pili bila kombe, na hapo utajua kwamba nani ajui. Lakini huyu hapa anasema kwamba nguvu moja. Huyu hapa anasema mbona unawakata maini, walijua wanamchukua uto. Lakini huyu hapa anasema wafunge mabakuli yao dadeki. Huyu hapa anasema tatizo mpaka Bugatti ya poti haya sasa wataficha wapi sura zao. Huyu hapa anasema kwamba dau limemuondoa Sven, sisi ishu za kifamilia mmeshindwa kufika dau alilolitaka. Wadau waendelea kuleta na mambo mengine. Huyu hapa anasema kwamba huku kusaini sebuleni wadhamini hawapatikani haki. Lakini huyu hapa anasema kwamba haya waulize tena maswali ya kizuzu. Huyu hapa anasema kwamba uzuri wa Chama hanaga shobo. Huyu hapa anasema kwamba ulikuwa unasumbua kuhusu picha, nadhani umezipata sasa, tulia usubiri picha za Feitoto, sawa? Ameweza kumuuliza mdau mmoja anaitwa Rama Jimpide. Lakini huyu hapa anasema kwamba mbona hakuna bango la Simba sasa kama ulivyopostigi kuwa wachezaji wanasaini na mabango au wadhamini, sioni SportPesa hapo. Haji Manara, Haji Manara unaitesa hii tasnia ya habari. You do what we don't expect that you do our Sam. I like this still young Simba forever, nguvu moko. Huyu hapa anasema kwamba basi bana, mwisho wa siku ndiyo ikawa hivi. Lakini huyu hapa anasema kwamba mchezo umeungua, tunaendelea tulipoishia. Haji Manara. Huyu hapa anasema kwamba achana nao hao wanashiriki michuano ya kimataifa ya Mapinduzi. Lakini huyu hapa anasema kwamba mitano zaidi mwamba. Huyu hapa anasema waue baba waue. Huyu anasema kwamba watakubali tu. Lakini huyu mwingine anasema kwamba haya ndiyo mambo tulikuwa tunasubiri. Lakini huyu anasema kwamba imeisha hiyo. Huyu anasema picha ina rangi ya jana hii, mmeingia makundi mkaamua kusaini. Lakini huyu hapa anasema kwamba wanajifariji na wanajidanganya mashabiki wao. Simba nitakufa nayo jamani, inanipa raha. Lakini huyu hapa anasema kwamba acha uzwazwa, huyo sio Chama. Aise, kuna watu ni wabishi, hata waonyeshe kitu cheupe watakwambia hichi hapa ni cheusi, na watabisha kweli kweli, afu without evidence. Hao ndio Watanzania ambao of course kwa upande wangu mimi nimekusha kuwazoea. Hebu acha nitie nukta kwa kuwa naye ameweza kunifurahisha. Acha mimi nitie nukta. Hebu nawe dropisha comment yako hapo chini uniambie kuhusiana na story nzima ambayo umepata kuisikia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sauti ambayo ulikuwa ukisikia naitwa Sports Lady Rehema Hamisi, na hii hapa ni Dream Online TV.